Mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua ameweza kukamatwa. Mbunge huyu amekamatwa na maafisa wa kitengo cha DCI baada ya kuhusishwa na ufisadi na pia kumwingilia sana DCI boss George Kinoti. Kulingana na tuko.co.ke, wameshare hizo taarifa pia asubuhi ya kuamkia leo, na walichokiandika ni hiki: Rigathi Gachagua has previously accused the Directorate Criminal of Investigations DCI boss George Kinoti of perfecting the habit of blanket condemnation against people in his corruption cases. On Friday, July 2nd, Gachagua denied links to the 12 billion Kenyan shillings scandal that Kinoti says the MP's companies were involved in. Unafahamu hii sio mara ya kwanza mbunge huyu kukamatwa kwa sababu ya mambo kama hayo. Kuna wakati ambapo pia alikuwa amekamatwa na basi akaachiliwa, lakini sasa tena ameweza kukamatwa. Tunafuatilia hizi taarifa kwa ukaribu zaidi ili tupate kuelewa ni kipi ambacho kinachoendelea, na ameweza kukamatwa kule upande wa Mathira nyumbani kwake Nyeri County asubuhi ya kuamkia leo na maafisa hao wa kitengo cha DCI. Wakenya wamejitokeza wengi kuzungumza mambo tofauti tofauti kuhusiana na kukamatwa kwake, na basi ndio hivyo, na ameweza kukamatwa na tunasubiria kuona iwapo atafikishwa mahakamani au ni kipi ambacho kitakachotokea baada yake kufikishwa katika ofisi za kitengo cha DCI, na iwapo atazuiliwa pia tutakujuza hapa Swift Media. Kwa hiyo cha kufanya niweze kutoa maoni yako kutokana na hizi taarifa ambazo zimetukuta asubuhi ya kuamkia leo. Lakini baada ya hayo hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati. Na naitwa MJK, tupatane katika taarifa zingine hapo baadaye.